Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia, moja ya vipindi bora kabisa kupitia hapa Mtoro TV. Dokta, kwa mara nyingine tumekutana hapa, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Mara tu baada ya kipindi kile cha kwanza ambacho tulikuwa studio hizi hizi, kipindi cha mgeni wetu, mengi uliyazungumza. Naona umekuja hapa unacheka cheka kidogo, simu zimekuwa nyingi, watu wameguswa, watu wanaumwa, watu wana matatizo.
Sana. Sahi. Sahi. Sahi.
Karibu kwa mara nyingine tukizungumza kipindi hiki cha maswali na majibu kupitia watazamaji wetu ambao wameweza kuyauliza. Labda kwa ufupi tu Dokta, hebu jitambulishe tena kwa mara nyingine, ikiwa leo tumekuja katika kipindi hiki cha maswali na majibu kupitia hapa Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji, ni mimi ndugu yenu Omar almaarufu Dr. Bihizi.
Dokta, kipindi kilichopita katika kipindi hiki cha mgeni wetu tulizungumzia historia yako, ulikozaliwa, lakini pia yale ambayo umekutana nayo mpaka ukaamua kuwa tabibu. Na leo mbele ya macho yetu hapa kuna ngaka. Hii ngaka ni nini?
Tayib. Hii ngaka ni dawa.
Tayib.
Hii ngaka ni dawa ambayo ndani yake Mwenyezi Mungu ametia shifa na baraka na nguvu kubwa kwenye upande wa kupambana na uchawi, mashaitani na mizimu.
Tayib. Labda kwa ufupi tu kabla hujafika mbali, kwa nini umekuja na ngaka ambao inatibu labda wachawi, mizimu? Watu wameguswa na kile kipindi cha mgeni wetu.
Sana.
Ehe.
Sana. Ni kwamba sababu ya kuja na hii dawa ngaka, kama vile ilivyo kipindi kilichotangulia kwamba mama yangu alikuwa ni mgonjwa, ndio sababu ya mimi kusoma hii taaluma ya tiba.
Tulivyozungumza na vitu vile ambavyo vilikuwa vinatembea juu.
Aha. Umeona? Kwa lengo na makusudio ni kuona kwa kuwa nimeshamsaidia mama yangu, ngoja basi niendelee kusoma hii taaluma niweze kuwasaidia na watu wengine.
Na simu hizi ambazo wewe ulikuwa unazipokea watu zaidi walikuwa wanasibiwa na kitu gani?
Vitu vinavyowasumbua watu wengi ni maradhi mengi, lakini katika vitu vinavyosumbua sana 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 vitu vitatu: mashetani ambao ndio majini, uchawi ambao wafuasi wake wakubwa ni wanga na wachawi, alafu na mizimu, asili ya mtu.
Vitatu. Wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Mtoro TV, Darasa TV, lakini pia wewe ambaye unamfuatilia Bihizi katika tiba na tabibu mbalimbali, wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba zake za simu hizi ambazo zinapita hapa chini kwa lolote lile ambalo linakusibu. Na leo amekuja na dawa hii ngaka, dawa kiboko kabisa ya majini, mashetani, wachawi, wanga na mambo kadha katika mwili wa mwanadamu. Ehe, dokta, inakuwaje hii?
Hii dawa kwa mtu kama ni mgonjwa, anasumbuliwa na mashetani, anasumbuliwa na uchawi, subhanallah, akichukua vijiko viwili
Vijiko viko namna tofauti tofauti.
vile vidogo vile vya chai, aha, vile vya chai viwili, akatia katika mafuta ya taa ujazo wa robo lita.
Kuna kijiko cha chai vimezoeleka hivyo. Aha.
Baada ya kutia katika mafuta ya taa robo lita, ajipakae mwili mzima isipokuwa kwenye macho na sehemu za siri.
Si atanuka mafuta taa?
Akishajipakaa hapo, kila aina ya uchawi aliyokuwa amelogwa umebatilika.
Unatoka.
Sawa? Kwa akishajipaka hivyo, anakaa ndani ya nusu saa. Wakati hiyo ndani ya nusu saa anatayarisha tena maji ya moto, anachemsha maji ya moto, ndani yake anatia maziwa fresh, ima robo lita au nusu lita. Anatia na hiyo dawa tena vijiko viwili vya chai au vijiko vitatu au hata kijiko kimoja. Anachukua na chumvi ya mawe gao moja, yani kiganja kimoja, anaweka ndani yake.
Naam.
Anachukua na mafuta ya taa vijiko viwili au vitatu vile vya chakula vikubwa. Akishaweka hivyo, anamalizia na marashirozi yale yanakuwa na harufu nzuri. Anaweka, anakoroga. Baada ya kukoroga anatia manuizi. Ee Mwenyezi Mungu, natumia dawa hii kwa ajili ya kuniondoshia matatizo yote yanayonisibu, mashetani, uchawi, hasadi, vifungo. Kwa sababu kuna wengine unakuta wamesoma taaluma wanayo, lakini wanaenda kuomba kazi, subhanallah.
Nenda rudi, nenda rudi.
Inabidi kule kuomba kazi ndio kunageuka kuwa ni kazi. Unaona? Kwa sababu anaitwa kwenye interview anafanya, yeye ndio anaonekana yuko vizuri.
Na vyeti viko vizuri.
Yeye ndio anaonekana yuko vizuri, lakini hao ambao wako ndivyo sivyo, wenyewe wanapita, yeye anaachwa. Kwa sababu gani? Sana sana mambo ya hasadi, sihiri na mashetani ndio wanasababisha. Kwa akitumia kwa mfumo huo, Anakuwa amebatilisha hayo yote.
Kwa hiyo hii ya maji anakoga sasa. Ile ya mwanzo wa mafuta anajipakaa, isipokuwa machoni na sehemu za siri.
Ila anajipaka kwa ajili ya kuua na sehemu za siri, yani katika zile tundu za sehemu za siri, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma ndio hapakai, lakini huku kwingine kote anapaka.
Ndio.
Akishamaliza hapo ndani ya nusu saa, hali ya kuwa anatayarisha hii nyingine, ndio anakoga.
Yawezekana kukawa kuna maswali labda watakuuliza ama labda tuwarahisishie. Umetaja hapa chumvi ya mawe.
Sahihi.
Mathalan imekosa chumvi ya mawe,
Ndio.
anaweza akatumia chumvi nyingine?
Anaweza kutumia chumvi ya unga, haina neno, lakini bora zaidi chumvi ya mawe.
Chumvi ya mawe.
Ukitaka kujua chumvi ya mawe ni bora zaidi, ichukue chumvi ya mawe uiweke kwenye kona ya chumba au ya nani sebule, basi hata kama kuko kuna itilafu itilafu na kasa, na labda wajenzi. So wakati mwingine mtu anajenga, inafika muda panafanywa uchawi, hapaendelei. Achukua tu chumvi ya mawe amwagie mwagie ile sehemu yote, kile kiwanja chote, atajenga atamaliza, hakuna mjinga yote tia nani mguu.
Mtazamaji ambaye unayafuatilia haya, wewe mfuasi wa Bihizi, lakini wewe ambaye pia unasibiwa na maradhi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, Darasa TV na mitandao mbalimbali ya kijamii ambaye unamfollow Dr. Bihizi. Haya ni mambo ambayo anakueleza wewe uyafanye kwa lile tatizo ambalo wewe linakusibu, lakini kama unalo jingine pia kinyume na hayo, usisite kuwasiliana na Dr. Bihizi. Dr., katika hii dawa ngaka ambayo umeizungumza hapa, labda kwa ufupi tu, mna mchanganyiko wa miti mingapi humu?
Huu mchanganyiko
Maana sidhani kama utaweza kuitaja miti, lakini ukisema tu labda miti mitatu minne, mtazamaji naye kwa faida yake aweze.
sahihi, huu mchanganyiko wa miti inafika 11. Ndani yake kuna ntitima, ndani yake kuna mwavi, ambao huo mwavi
Unahitaji kwa sababu sisi hatuijui hiyo.
baadhi wanajua, umeona, ambao huo mwavi wengine ndio wanaita mti mkuu, umeona, wengine wanaita kiapo, wengine wanaita kishinda wachawi.
Sawa.
Huo mti mmoja mwavi. Alafu pia ndani yake kuna dawa inaitwa muyigi, ambao muyigi kwa mtu kama amesibiwa na sihiri, akitumia kujipaka tu inaondosha sihiri. Umeona? Kwa hiyo ndani yake nimeweka zile dawa ambazo ni kali na powerful.
Dokta, umekuja hapa na sample ya dawa hizi kadhaa tu, lakini tunaumwa wengi.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Ofisini kwako ipo stock ya kutosha?
Ipo ya kutosha.
Kwa hiyo wakifunga sasa hivi watu 15 40 kwa pamoja wanaweza wakapata tiba.
Watapata tiba bila shaka.
Mtazamaji ambao unafuatilia haya kupitia hapa Mtoro TV, lakini pia kupitia washirika wetu Darasa TV, Dr. Bihizi ndo huyu ambaye tuko naye hapa na akiwa anayazungumza haya. Mengi utayapata ukiendelea tu kumfuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia Mtoro TV na washirika wenzetu Darasa TV ambao kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba majambo haya yanakuwa mazuri. Dr., kuna jambo ambalo uliniambia kwamba unataka kulizungumza, kile ambacho unataka kukiwasilisha kwa jamii.
Sahihi.
Labda ni jambo gani lile ambalo
Jambo ambalo nilikuwa nimekusudia kuwafahamisha, kwa sababu asili ya mimi kusoma hii taaluma ni mama yangu kuwa anaugua mara kwa mara na vitisho, wanga wanakuja kusumbua wachawi.
Ndio.
Umeona? Hilo ni jambo ambalo limetutesa sana. Na baada ya kuwa Mungu amejalia nimesoma hii taaluma, alhamdulillah, hicho kichache nilichokipata nikaenda kukifanya, mambo yakawa vizuri kabisa, hayo mauzauza yote yakawa yameisha.
Umefanikiwa.
Kwa hiyo nimeona na watu niwaletee zawadi hiyo ambayo kwa yale mauzauza anayopata katika majumba yao, utakuta mtu amejenga nyumba yake lakini anashindwa kuishi kwa sababu mauzauza yamekuwa mengi, wanga wanamsumbua, wachawi wanamsumbua, anaacha nyumba yake anaenda kupanga. Umeona? Mwingine anavumilia lakini anaona hapo usaidizi atapata wapi? Sasa ukichukua kwa mfano, akichukua ngaka ili aweze kuwakomesha au wanaomfanyia hayo mauzauza, subhanallah, subhanallah, ni hatari.
Atakutafuta.
Anachukua vijiko viwili au vitatu vya ngaka, alafu anachukua na mafuta ya taa lita 1, anachukua pia na mafuta ya oili, oili ima safi au chafu, imradi iwe safi au chafu, oili lita 1.
Chafu au lakini iwe oili.
Anachukua na mafuta ya nazi lita 1, anachukua na ile pilipili kichaa ile, akipata ile ya unga inakuwa bora zaidi, kiganja kimoja, sawa.
Ndogo ndogo zile.
Akichukua na kitunguu saumu Akiponde ponde pia kama punje 7. Sawa? Baada ya hapo sasa kitu cha mwisho anachoweka ni nani? Hii pweza. Akipata mkavu inakuwa bora zaidi. Mikia mitatu ile anaikatakata anatia ndani yake. Akikosa pweza mkavu hata mbichi atafaa.
Anaweza akamtumia.
Atakatakata tia mle, ataichemsha. Wakati anachemsha, chemsha na koroga. Umeona? Anaweza kutia na chumvi. Mtu akija najua hapa ni
Dokta utawatibu kabisa. Mtazamaji wa Mtoro TV na washirika wenzetu katika tasnia hii za habari Darsa TV, kwa pamoja tukiwa tunazungumza hapa maswali na majibu ambayo nimeweza kuyatoa mimi hapa na mwenzangu ambaye niko naye hapa. Unaweza kuwasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi. Nimeona nimkatishe kwa sababu unaweza ukaogopa ama ukataka aendelee zaidi kukutibu kwa njia hii ya maswali na majibu. Kama una swali linakutatiza, una maradhi ambayo yanakutatiza, wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, naye moja kwa moja atapokea kwa wakati wako, atakujibu, atakutatulia lile jambo ambalo uko nalo. Dr., swali langu la mwisho, kuna ugonjwa wote ambao labda wewe hutibu,
Naam. Ugonjwa ambao sitibu.
kwamba mtu labda anaumwa ugonjwa huu, mimi huu hapana, tukiachilia mbali uzee na kifo, maana mtu anaweza kwambia mimi mzee nataka unitibu niwe kijana, hiyo nadhani hutibu, hiyo hutibu.
Hapana. Hapana.
Na kifo pia huwezi kutibu, kwamba mtu aliokufa kafa. Lakini labda katika
Hayo unayosema sio magonjwa.
sio magonjwa haya, labda katika ugonjwa tu, ugonjwa upi ambao wewe mtu na ugonjwa huu mimi
Mimi kwanza ni mtabibu mtafiti. Sasa mtabibu mtafiti huwa anafanya research kila kukicha. Umeona?
hiki kinatibika na hivi, hiki kinatakiwa afanye hivi.
Aha. Sahihi. Kuna wagonjwa wengine unaona mtihani, inabidi unamwelekeza dawa atumie yeye kama yeye.
Dokta hawa wanakuja, hebu namba zako za simu.
Namba za simu 0715 52 49 46 au 0767 52 49 46 au 0787 52 49 46. Mimi niko Tanzania, kwa hivyo utaanza na alama ya kujumlisha 255 ndio zifuate hizo namba zingine.
Anza na alama ya kujumlisha, anza na alama ya kujumlisha 255, halafu namba hizi ambazo zote tatu ameweza kuzitaja. Lakini pia cha kufurahisha zaidi kwamba namba zote tatu zinapatikana kwa njia ya WhatsApp. Wasiliana na Dr. Bihizi kwa changamoto ama tatizo ulonalo moja kwa moja, atakutibu na biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kutenga muda wako kufuatilia Mtoro TV, lakini pia washirika wenzetu Darsa TV, kwa pamoja tunakushukuru kuweza kuungana nasi. Narudia kusema wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba hizo ambazo ziko hapo chini. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, lakini kamera namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisule. Msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda. Mchanganya picha ni Abu kutoka Darsa TV. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia mitandao hii ya kijamii, Mtoro TV na Darsa TV. Wabillahi.